Ibada ya siku ya leo.
Nĩ andũ
Bwana awabariki na Bwana awatende mema. Gikare hau, gikare, ikara hau basi. Gikare hau.
Andũ
Nĩndeta mũndũ, nĩndeta mũndũ, nĩndeta mũndũ ũgũkũgũrĩra gakima okorwo nĩ gakima ũrenda. Wikare hau wambe ũigue kiugo.
Reke.
Ha, Bwana asifiwe wapendwa. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote mlipo. Natumai Bwana amewatenda mema jinsi ambavyo amenitendea mimi. Jina la Bwana litukuzwe. Baba ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Bwana anayetutendea maajabu, anayetubariki sisi, anayetuinua sisi, tuko na shukrani mbele zake sababu ya utukufu na baraka ambazo hazina mwisho. Bwana asifiwe sana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Niliwaambia siku ya leo tutakuwa hapa, maana kwa kweli mahali pale studio tuko na joto mingi kweli kweli, na mimi huwa sipendi joto sana sana, joto huwa linanisukuma, na kabla tuweke air condition nikaonelea ni vizuri wapendwa, tuwe mahali hapa na tuendelee na neno la Bwana, naye Bwana atatubariki na atatutenda mambo mema. Fungua Biblia katika kitabu cha Hosea 6 mstari wa kwanza. Nataka ufungue Biblia yako katika kitabu cha Hosea 6 mstari wa kwanza, na tafadhali ushike simu yako uweze kugawana ujumbe huu mahali ambapo Bwana Mungu mwenye enzi atakusaidia. Unaowaalika marafiki wako, naomba na kuwaalike, na ndiposa mambo yote yakawa chawa, naye Bwana anayebariki watu wake atakubariki, atakupanua katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sababu ya kumuokoa ndugu yangu, amemuokoa. Nimekuwa nikimhubiria mara kwa mara na nimekuwa nikimnenea mara kwa mara, na siku ya leo namshukuru Masihi sababu imekuwa ni siku yake ya kuokolewa na kupata utukufu. Naomba tena kwa njia fupi tu ukaweze kushare mahubiri hayo, Bwana atakubariki. Wapendwa kutoka YouTube, Bwana asifiwe sana. Na wakaribisha kwenye ibada ya siku ya leo. Karibuni tuweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa wetu wale mko kule studio, akina Mary na wale wengine matechnician wote, Bwana awabariki na watende mema. Wapendwa wetu mahali mlipo, Bwana anainua watu wake awainue. Bwana ayatenda watu wake vyema na akawatenda katika jina la Yesu Kristo. Natumai umefika kwenye kitabu cha Hosea 6 mstari wa kwanza. Maandiko inasema, nitasoma: Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Kuna wakati ambapo Bwana anawararua watu sababu ya dhambi. Kuna wakati ambapo Bwana tunapomuasi na kutoka katika njia zake na kutenda mambo yaliyo maovu, Bwana anawararua.
Hiyo ni kweli. Yaani hiyo ni kweli. Alafu
Kama vile ambavyo moyo wangu umejawa na huzuni siku ya jana nilipokutana na picha za watoto wachanga ambao watu wamebeba mimba na kuwaua na kuwaweka kwenye mito ya maji.
hiyo ni kweli. Sawa, pasta. Eni, ũraria ma.
Mchungaji Charles, Bwana akubariki. Ndugu Maora amekwisha mpokea Yesu siku ya leo.
Ateo. Chao.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana litukuzwe. Njooni wapendwa, ninawaita. Roho wa Bwana anawaita ya kwamba njooni tumrudie Bwana. Wapendwa, nyakati kama hizi kulipo na mambo magumu na mambo mazito, jambo ni moja tu, kumrudia Bwana.
Sawa. Sawa, pasta.
Kama vile ambavyo siku ya leo Mungu amemleta ndugu yetu hapa akakata kauli ya kumrudia Bwana.
Leo. Ndio.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wazee mnaosikia sauti hii, hakuna mambo mawili, hakuna mambo matatu, hakuna mambo manne. Jambo ni moja, kumrudia Bwana. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya.
Okai, okai.
Yeye amepiga na yeye atafunga jeraha.
Daro.
Wakati ambapo tumetiwa majeraha,
Ndio.
unatembea unasikia kwamba nimetiwa majeraha, unahisi ya kwamba niko katika mapigo, niko katika shida, niko katika majaribu. Kunaye Bwana ambaye baada ya kututia majeraha, maandiko inasema ni yeye atakayetufunga.
Sawa.
Katika familia yako pengine umetiwa majeraha, pengine Umewekwa viraka, pengine unajaribu kusonga mbele lakini hauwezi. Msaada wako hautatokana na kuvuta bangi, hautatokana na kukunywa pombe, haiwezi ikamaliza kiu wala matatizo na shida zako. Shida zako ni yeye aliyekutia majeraha ya kukosa pesa, atafunga majeraha yako atakapokubariki. Wakati mwingine tunapitia shida, tunasahau ya kwamba shida ambayo tunaipitia haitadumu milele katika maisha yetu. Tunapitia shida ya magonjwa. Aliyetutia majeraha haya ni yeye anajua kuyafunga. Wamama mlio mahali hapa, hebu tegeni masikio. Kuna wakati unaweza kujiuliza maswali, mbona mume wangu amekuwa hivi? Mbona maisha yangu yalikuwa hivi? Mbona niliolewa na mzee wa kunipiga kila wakati? Mbona nimeolewa na mzee ambaye mpaka watoto wake hashughulikii? Kuna wakati wa kutiwa majeraha, kuna wakati wa kufungwa vizuri. Wakati mwingine, wapendwa, shetani anatuhubiria, anatunenea mambo ambayo tunaona ni kana kwamba ni ya ukweli. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana na liinuliwe.
Sababu hiyo.
Jina la Bwana na liheshimiwe.
Sababu hiyo.
Nataka kutangaza nikiwa chini ya uwepo wa Bwana, nikiwa chini ya mafuta yake, nikiwa chini ya utukufu wake, ya kwamba kuna watu ambao tuko hapa tunapitia katika hali ya kuwekwa majeraha yaliyo machungu. Pengine umebeba mimba imetoka kabla ya wakati wako kujifungua mtoto.
Nĩma.
Unamuuliza Mungu maswali, ni kwa nini?
Nĩma. Kĩokoraria ma, kĩokoraria ma, kĩokoraria ma.
Unamuuliza Mungu ni kwa nini
Rĩu rĩ thikatĩrĩ.
ulichagua kuolewa na mzee ambaye uliona ni kana kwamba akikuoa maisha yako yatakuwa mazuri, lakini badala ya maisha kukuwa mazuri uliingia katika ndoa ambayo imejawa na makali. Bwana wakati mwingine anatutia majeraha, lakini wapendwa, huyo huyo Bwana, huyo huyo Mungu bado anafunga ndoa yako vizuri.
Sawa. Gĩko ĩ. Gũtirĩ. Kĩoko. Kĩoko ĩ.
Atakupa nguvu, atakushindania, atakupa neema, atakupa utukufu, atakupa ushindi.
Nĩnguonie. Ũrĩa. Atĩrĩ niĩ ananyua njohi.
Natangaza siku ya leo, kama kwenu umekuwa ukijiuliza maswali, mbona baba yangu miaka yote anamtesa mama, miaka yote ameishi na pombe, miaka yote ameishi kubadilisha wanawake, majeraha yaliyofungwa katika ndoa yenu, natangaza siku ya leo, vidonda, vidonda, vidonda ambazo zimejaa katika boma la kwenu, Mungu anaziganda jeraha.
Nake njohi ya. Ĩ. Yaru. Rĩu ndahonoka. Charu, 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 charu. Charu rĩ
Tumrudie Bwana,
ĩndĩ mwena.
tumrudie Bwana. Hosea 6 mstari wa kwanza. Tunapomrudia Bwana, anasema ya kwamba anaganda jeraha zote ambazo unapitia, zote ambazo umewekwa, zote ambazo zinakuzunguka, zote ambazo zinanena kinyume na wewe.
Ndĩrathiĩ Jonas. Rĩera rĩ. Ĩ nĩguo.
Haijalishi ni jeraha uliowekwa kupitia waganga, kupitia uchawi, kupitia tajiri aliyekuandika, umedhulumiwa, watoto wamedhulumiwa, kuna Mungu anayeganda jeraha. Roka yanda babu. Praise the name of the Lord. Rekayanda babu. In the mighty name of Jesus. Kuna Mungu ambaye anaganda jeraha, wapendwa. Jeraha zingine ni chungu. Uliambukizwa magonjwa na mtu. Wewe mwenyewe ulikaa katika maisha ya utakatifu, mara moja ukakuja Ukaenda hospitalini, ulikuwa na shida ya makohozi, ulipopimwa ukaambiwa ya kwamba uko na magonjwa ambayo haujui ilitoka wapi. Umekuwa mwaminifu katika ndoa. Nataka nitangaze ya kwamba kuna Bwana ambaye alifufua Lazaro, anaweza kukufufua na kukuponya na kukuponya. Anaweza kuganda jeraha uliowekwa. Kwani ni jambo hili ambalo linamshinda Bwana? Hakuna kamwe. Haijalishi umekataliwa hadi wapi. Katika maombi ya asubuhi nilikuwa naambia wapendwa, tulichukiwa. Mimi na dada yangu alikuwa anaitwa Njeri, tulichukiwa mpaka na mwalimu. Maana mwalimu ambaye alikuwa anatufundisha alikuwa ni jirani ya kwetu, alikuwa anajua shida na matatizo tulio nao. Na nikawaambia wapendwa, kuna siku moja aliniambia naandika kama kuku. Na mimi sikuwa naandika kama kuku, maana kuku haiwezi kaenda shuleni. Kuku haina akili. Lakini mimi nilikuwa nimepelekwa shule sababu niko na akili. Na siku ya leo kuambiwa naandika kama kuku haikunizuia kusimama mahali hapa na kuhubiri Injili. Na nikasema ya kwamba kama niliandika kama kuku, basi akujie mayai iliyotagwa na kuku. Na dada moja akawa na ufunuo asubuhi, akasema si hata mayai, akujie vifaranga, maana yale mayai yamekwisha kuwa vifaranga, na vifaranga ni nyinyi ambao mnasikia sauti ya Mungu siku ya leo. Haijalishi ulidharauliwa mpaka wapi, haijalishi ulitukanwa ukawekwa jeraha, ulitukanwa ndani ya moyo wako una jeraha limekugandamiza, una jeraha linafanya ujichukie. Siku ya leo kuna Bwana ambaye amesema ya kwamba anaganda majeraha tuliyowekwa. Hey, mtu anapokutukana na kuambia hauna shape, hauna sura, Mungu wetu sio Mungu wa shape. Hata ukuwe na shape nono ikae kama chupa ya mtoto ama kikombe cha mtoto cha kunywea maziwa, na moyo wako ni mchafu na unatenda dhambi, Mungu hana biashara na wewe. There is no business. Kama Mungu angekuwa anatuchagua kwa urembo, wakati alienda kumchagua Daudi na kumimina mafuta, Daudi hakuwa sura mzuri hivyo. Maana Biblia ina describe Eliabu ndugu yake kuwa ya kwamba alikuwa maridadi, mwenye maumbo mazuri na wakuvutia, lakini mafuta hayakumwagika juu yake. Wacha nikwambie, watu wanakuambia una sura baya, mrudie Bwana, anaifanya sura yako kuwa nyororo, kuwa laini. Watu wanaifuata, watu wanakupenda, maana aliyemiminwa mafuta na Bwana hakuna kitu kinaweza kusimama mbele yake. Maandiko inasema baada ya siku mbili atatafuta, siku ya tatu atainua. Bwana siku ya leo anakutafuta wewe ambaye umefinywa, wewe ambaye uko katika shida, uko katika majaribu, unapitia mambo mazito. Bwana anakutafuta. Siku ya kwanza, oh, atakutafuta kama vile ambavyo alitutafuta sisi. Kama ni wanadamu angeulizwa, hatungekuwa watu wa kupendeka hata ndururu, hatungependeka. Ni yeye alitutafuta, akatuosha, akatuvika utukufu, akatupa nguvu, akatupa uwezo, akabadilisha majina yaliyokuwa machafu, majina ambayo yalikuwa yanatajwa watu wanashangaa. Bwana akatunukuru, akaona ndani yetu kuna kitu, majeraha tuliyowekwa na watu waliotuhukumu, waliotuchukia. Bwana akakuja akakutafuta. Siku ya leo kuna watu ambao Bwana anawatafuta. Na ni watu wa gani? Watu ambao wanamrudia Bwana. Natangaza katika maisha haya kumrudia Bwana pasipo mzaha. Praise the name of the Lord. Kumrudia Bwana pasipo mzaha. Haijalishi Maadui wako wameshikana wanene maneno yako. Nilikwambia siku ingine, you are supposed to be very happy wakati ambapo watu wanashikana na kukuongea. Wewe furahi katika Bwana, you are a star.
Yes.
That's why kila wakati jioni haiwezi ikafika kabla watu kuongea maneno yako. Kenya hii nampenda sana Deputy President, anaitwa Deputy President Mr. William Ruto. Gazeti kila siku haiwezi ikauza bila kumuongelelea. Vile inazidi kumuongelelea, anazidi kuwa na umaarufu.
Kabisa.
Wakati ambapo watu wanakuongea, unazidi kuwa na umaarufu, wapendwa, unazidi kuwa na umaarufu. Siku ya kwanza akanitafuta, maandiko inasema siku ya pili akaniinua. Kuna watu ambao kuna ubadiliko mkubwa unaofanyika juu ya maisha yao baada ya Bwana kuwatafuta. Mungu anawainua.
Amen.
Koike, Bwana anawainua. Siku ya leo nataka nitangaze wale ambao wamejiandaa siku ya leo kugandwa jeraha zao, kutafutwa na Bwana, kuna kuinuliwa kwa wale ambao wameishi maisha ya kuteseka.
Amen.
Familia yenu Bwana anaitafuta. Wewe ni nyota, na nyota, kila mtu anakimbizana na nyota, na nyota ni tofauti. Unapoangalia juu mbinguni wakati wa usiku, nyota zinapochomoka, utaona kuna nyota zingine zinang'aa kweli na kuna nyota zingine hazing'ai. Tofauti ni nini? Sababu kila nyota inang'aa kwa wakati wake. Kinachofanya Bwana akuinue, akutafute na akuinue, maana wakati wa nyota yako kuangaza umefika. Katika wakati wake Mungu atayaweka mambo yote kuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Emelda Marcos, dada yetu Esther, dada yetu Irene, nyinyi ambao mumeachwa na wazazi wenu, siku ya leo nataka niwahimize. Siku ya leo nataka niwaambie ya kwamba Bwana akawapa amani. Bwana yu pamoja nanyi. Tumewaombea na Mungu ameyasikia maombi. Natangaza amani ambayo haiwezi ikapatikana kwa mwanadamu, amani ambayo hauwezi ukaipata kwenye duka, amani itokayo mbinguni kwa Baba na ikashuke juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa pili Hosea, nafikisha tu mstari wa tatu, sipitishi. Maandiko inasema baada ya siku mbili atakutafuta, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Kuna watu ambao Bwana anawainua. Baada ya kuwainua, anatangaza, anasema, oh my God, my Father, rekayanda baboke rikayanda la shekeri bayando. Anasema ya kwamba baada ya kuwatafuta watu wangu, nasi tutaishi mbele zake. Kuna watu siku ya leo ambao Bwana amewafanya, Bwana amewainua, Bwana anawaosha waliokataliwa, waliodharauliwa, waliorushwa kando. Bwana anawainua na watakaa mbele za Bwana.
Hallelujah.
Oh my God. Haistahili uwe na pesa ambazo zimejaa kwenye banki ndiposa Bwana akuinue. Mungu wetu hafanyi kazi vile unavyofikiria. Mungu wetu hafanyi kazi na ukoo, hafanyi kazi na familia ya fulani. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana anafanya kazi kwa wale wote ambao wanamtii, maana sisi ni udongo mikononi yake Bwana, anatufinyanga jinsi yapendavyo. Gojea wakati wako wa kufinyangwa utimie. Hey, oh, rika yanda babu. Wakati huu Mchungaji Irene Kamau, Mungu anapotufinyanga, Mungu anapotutengeneza, Mungu anapotuunda, wapendwa, ni lazima tukubali kupitia ile process. Wakati unapoenda kwenye ATM, unashika kadi, inamezwa na machini, inakuambia wait.
Una insert card inakuambia put your in PIN number. Unaweka PIN number yako. Ukishaweka PIN number inakuandikia pale process. Your request ni kuprocess in a process. Watu wengi hawapendi hii process. We goja process imalizike. Mbona unataka kukufa mbele ya wakati wako? Oh God, Bwana amekusudia kukuinua katika familia ya kwenu. Simama na utangaze, simama na upase sauti, simama and you declare before the presence of the Lord. Utangaze na utangaze na utangaze ya kwamba sitakufa bali nitaishi hai, nijionee mema ya Bwana katika nchi ya walio hai.
Amen.
Mara kwa mara mimi nasema nitawaonyesha miguu, muone vile ambavyo ndutu ziliturarua, ziliturarua mpaka makalio, na watu wakasema hawa hawana maisha wala hawana mwelekeo. Wazazi waliotuzaa walifanya kazi kwenye kahawa, lakini sisi hatukufanya kazi kwenye kahawa.
Amen.
Ina maana gani? Watoto tuliozaa pia nao watainuliwa kutuliko, maana kile ambacho Bwana ametuahidi ni baraka juu ya kizazi na kizazi na kizazi. Anasema tutaishi pamoja na yeye, na sio mbinguni. Hapa hakuna mahali inatajwa mambo ya mbinguni, ni baraka za kidunia hii. Mbinguni kule ni utukufu na kuvikwa taji na sifa ambazo hazina mwisho. Siku ya leo niko hapa nikuelezee kitu kimoja. Usijali giza inapokuwa mbele yako. Baada ya giza kuna mwanga. Haya mambo mawili huwa yanafuatana. Tulikuwa usiku saa 9, saa hii ni saa 7 mchana, kuna mwanga. Wewe ambaye unaona giza, haujui pita wapi, haujui uende wapi, wakati wa mwanga unashuka.
Amen.
Na mwanga ukishuka unafukuza giza.
Hallelujah.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Amen.
Tũrabatara kwĩ bleach. Hauhitaji kumeza madawa ya kuwa mweupe. Hauhitaji kuteseka na matako ya kuongeza. Uongeze vitako vitako, ndiposa wanaume uwavute. Mungu ni mwanaume asiyovutwa na upumbavu. Alikuumba kwa mfano mwema. You are fearfully and wonderfully made. Wakati Bwana alikuumba kwa udongo, wakati Bwana alikuumba kwa udongo, alikuumba ndiposa umtukuze, sio utukuze wanadamu. Na hapo ndipo tumepotelea. Eti unaweza kumeza madawa ukuwe mweupe ndiposa ufutie Kamau. Kamau utamvuta baada ya madawa kuisha nguvu, ukigeuka sura na ukuwa kieusi kieusi, basi atakubadilika, atakuacha. Upendo wa Mungu hauhitaji uende ukaongeze mapunye mapunye. Hiyo ni upagani, hiyo ni kujidanganya kwa mawazo yako, kwa akili zako, ambazo akili zako mwenyewe zinakuelekeza kwenye anasa, zinakupotosha, zinakuelekeza mahali ambapo hakufai kuelekezwa. Kuna Bwana ambaye ana utukufu, kuna Bwana ambaye ana baraka, kuna Mungu ambaye ana ukuu. Amen. Siku ambayo utajua wanadamu wa dunia hii hakuna mahali wanakupeleka, wanakupenda sababu ya vile ambavyo ulivyo, wanakupenda kwa kile ambacho unawapa, wanakupenda kwa sura ulio nayo, ndiposa haulali. Ukisevu mapesa ukanunue madawa ya kujinonesha, ukameza madawa ukakuwa mweupe hapa, lakini mikono ni mieusi. Ukitolewa nguo unakaa scarecrow. Kichwa ni cheupe, kisogo ni cheusi, tumbo ni jeupe, magoti ni meusi. Unakaa blackboard iliyoandikwa na chokaa ya white. Haujijui, haujielewi. Wakati ambapo utaelewa makusudi ya Mungu, mpangilio wa Mungu juu ya maisha yako, utajua vile ambavyo Biblia imesema. Ikasema ya kwamba mstari wa pili unapomalizika, ikasema nasi tutaishi mbele zake. Maandiko inasema mstari wa 3, nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana.
Kutokea kwake ni yakini, kama asubuhi, naye atatujulia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshavyo nchi. Bwana atatujia kama mvua. Wakati watu wameona ya kwamba oh my God, hatuna tumaini, hatuna mwelekeo, maisha yetu yamefika mwisho, hapo ndipo Bwana atakapotushukia kama mvua iliyo ya asubuhi. Hey, ambayo inakaa dunia, ambapo inanyesha, inamaliza vumbi na chakula kinamea kwa ustaarabu. Hivyo ndivyo Bwana anavyotuambia siku ya leo. Wewe ambaye watu wamemaliza na wewe, wewe ambaye watu wamechoka na wewe, wewe ambaye hauna mwelekeo, wewe ambaye hauna tumaini, Bwana anakunyeshea kama mvua iliyo ya asubuhi. Jina Bwana likainuliwe. Wacha kukaa kama kile kisichana nilikiweka kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Kinasema kinakula maposho maposho, sijui kama ni maposho maposho, kinafanya kope zimekaa kama mabati, inakaa nusu ibilisi nusu mtu. Sasa urembo gani huo? Makope makope yamesimama kama mishare, kidomodomo kimepanuka kubanuka kama bakuli ya jera. Ni urembo gani unaotafuta? Ni kitu gani unachokitafuta? Si neema ya Bwana ikakutoshe wewe? Nani alikwambia kuna mwanamke sura mbaya? Wanawake wote ni wazuri. Wewe jua kuoga na kupaka mafuta na kubeba kibeti na kunyorosha nywele. Hapo zamani za kale nilikuwa naona my sister ananiambia nitobolee kikombe kwa mishumari, na mtombolea kikombe mishumari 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 mishumari, anaweka makaa, anapakwa mafuta ya ng'ombe, kichwa kinyanyoroshwa, kichwa kinanyoroshwa kinanyoroshwa. Tunaenda kanisani, ananuka mafuta ya ng'ombe. Kumbe vijana wanamfuata, wanaona ananukia marashi ambayo hawajawahi sikia. Maana kilicho kizuri mbele za Bwana, yeye anakitia muhuri, anakitia mafuta yake. Wewe mbona unasumbuka? Mwanaume unajisumbua kila wakati kuinua machuma, kuinua machuma, kuinua machuma. Unataka utishe nani? Si uende ukanunue ndarama kanisani, si uende ukainue ndarama kanisani, si uende ukainue gitaa, si uende ukarukaruke, si uende ukapiga karingaringa, upendeze Bwana ambaye amekufanya jinsi ulivyo. Wacha upagani, wacha upagani. Siku nyingine nimekuambia hapa, nguruwe inachukiwa na Waislamu wote mpaka Wakristo, na inanona na inapasua, na hakuna nyama bei kali kama ya nguruwe. Nirudie hiyo tena, ende kwa bushari, hakuna nyama bei kali kama nguruwe Kenya hii, na mnaichukia. Sikurangi nguruwe, haina shida na wewe, wewe wacha kukula. Kuna wale wanaidhamani, kuna wale wanaidhamini, wanaiheshimu, wanajua bei yake. Hivyo ndivyo ilivyo, vile ambavyo ulivyo. Kuna watu mahali wanavunjana sababu yako. Unawaua unapotokelezea, unapoweka picha kwenye mtandao wa Facebook, hawawezi wakalala. Wanakuona mrembo mpaka unashangaa. Nimeona watu ambao ni matajiri kweli kweli wakiwaoa wanawake ambao hawana nywele kichwani. Kwenda kwa Bobu Kolimu, alimunyoa bibi yake alinyoa, si kana kwamba hana pesa, angelipiwa mpaka ndege akashukwe UK, lakini amegundua, oh, kumbe kizuri ambacho Bwana amekimimina mafuta hakihitaji kutembea barabarani kikijiuza, hakihitaji kutembea kwenye mitandao kikiwa na masuruali nusu, kikiwa na vinyasa sampuli ya kutembea uchi. Ende kwa Margaret Kenyatta, nywele anaikata kwa umbali, anaikata kwa umbali. Wewe shinda ukisumbuka na manywele inaguza kisigino. Ukiingia kwa gari manywele ni mzigo. Siku ambayo utashindwa kuibeba, siku ambayo nywele yako itageuka kuwa mvi, utatisha na nini? Jiheshimu jinsi ulivyo. Maandiko inasema mstari wa 3, nirudie tena, ya kwamba hey, nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Jambo ni kumjua Bwana, siri ni kumjua Bwana, hakuna kitu kingine. Siri sio kujua wanaume wote. Umelala na wanaume wote, Siri sio kutumatuma picha zako ukiwa uchi kwa kila mwanaume. Ukigunana na yeye unamwambia ni hey, si unisave na dhao mbili. Anakuambia ai, dhao mbili sio problem, si ufanye vile vile nini? Hauna adabu wewe. Ukitoa kisuruali chako unapiga mapicha sehemu ya siri unatumia mtu. Na akikupeleka kwa wachawi na akikuroga, hauheshimu wewe mwili wako. Nani alikwambia siri ni kumjua Bwana, sio kumjua mwanaume? Siri ni kumjua Bwana, sio kumjua mwanamke. Siuweke Mungu mbele, wapendwa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine mpaka wanaturepresia wake wetu. Pastor Kiongo hafai kuwa na bibi huyu. Pastor Charles huyu ni mke alikosa. Wewe wacha upumbavu. Unafikiri nilikuwa nimefungwa macho? Kuna kile niliona hapo. Kile ambacho unanitafutia wewe jitafutie. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Siri ni kumjua Bwana,
Mm.
sio maposho maposho,
Mm-hmm.
sio maposho maposho. Siri ni kumjua Bwana. Amesema ya kwamba katika siku mbili atatuinua, katika siku mbili atatutafuta, katika siku tatu tutakuwa na yeye. Praise the name of the Lord.
Amen.
Siku ya leo mwambie Bwana akupe kibali,
Bwana, hitaji
akupe kibali.
ili nikaweze.
Rika yanda babu, mwambie Bwana akupe kibali mpendwa. Neno lilianzia ya kwamba tumrudie Bwana, tuache upagani, na limemalizia na kusema tumjue Bwana. Chairman Simon Keshoi, sijui kama huko huku. Siri ni kumtafuta Bwana.
Amen.
Wamama mlio hapa, siri ni kumtafuta Bwana. Maandiko imemalizia na kutuambia kwamba mstari wa 3 unapoanza, nasi tujue naam, tukiendelea kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi.
Hallelujah. Mm-hmm.
Tunapomjua Bwana anakutokelezea hivyo kama asubuhi. Hey, wapendwa, how nice is it? Inapendeza namna gani? Inapendeza namna gani wapendwa, kumtokea Bwana kama asubuhi. Yamkini mngalijua jinsi ambavyo ina taste. I wish unaweza elewa vile ambavyo hey, ina thamani kubwa. Ngai kumererwo ni Ngai ũguo ma.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Wana wa Israeli walinungunika walipofika Mara wakapata maji ni machungu. Kuna watu wamefika Mara hapa, unanungunika maji ni machungu, ndoa ni chungu, kazi ni chungu, boyfriend ni chungu, girlfriend ni chungu. Mbele yao kulikuwa na visima 10 na ngapi? Visima 12. Natangaza kisima cha kwanza ukakutane naye, kisima cha pili ukakutane naye, kisima cha tatu ukakutane naye. Kuna visima 12 ambazo Bwana ameziweka mbele yako. Usichanganyikiwe, ndugacoke gukenia andu we. Usisimame hapo, usisimame hapo kuwafundisha, kuwafurahisha watu. Simama hapo kumpendeza Bwana. Te nginya ũngĩaria mbere ya arũme wĩna waragia ũkĩinainaga ka wĩna malaria. Ngai ndĩmwĩre ma andũ a Ngai. Ũcio nĩ ũrimũ, upagani.
Mm.
Simama hima mbele za Bwana, atayaweka mambo sawa kwa majira na wakati wake.
Amen.
Ninapomwona Brother Charles anatembea hivi na kagari, mimi na mambo ingine naona ni kama ndoto, naona ni ukweli. Jina la Bwana litukuzwe. Watu walitubiri tuangamie kwa ukora,
Eh.
maana wazazi wetu hawakukubalika Bwana.
Mm.
Ikwa sadaka ni mai yangu. Tulikuwa tumeenda nyumbani, kaniambia, akaambia mama yangu siwezi nikakubeba, na mimi hatuwezi tukabebwa. Tene toko ina mia gari yake. Gari ne baithikiri. Bwana asifiwe.
Hey.
Tiga gutinda ukimaka, umeandika msichana wa kazi. Una shida ukimchunga ati asiibe bwana yako. Muthuri nĩ gĩbeti ati nĩ gĩkũguthwo. Bwana atukuzwe. Mwajiri na uachie Bwana atawale katika boma lako. Utinda umĩte mũthuri waku, mũtumia waku thutha, ndakaria nginya na ikanga akĩrĩhio ngari. Hwaĩ-inĩ nĩ kũmũcirithia mũkwaragia nau, ũkũmwĩraga atĩa, mũthuri nĩ tropical, mũtumia nĩ tropical atĩa gwĩkĩrwo kanua merio. Achia Bwana na umfundishe mke wako kumwogopa Bwana. Mfundishe kumjua Bwana. Mfundishe kumtafuta Bwana.
Jina la Bwana litukuzwe. Utakapomfundisha na kujua ya kwamba kumtafuta Bwana, kumrudia Bwana, hiyo ndiyo iliyo dawa ya mambo yote, hapo basi mambo yanabadilika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hautaendelea bila freedom, maana Bwana amekupa uhuru. Si ndio maandiko inasema ya kwamba Bwana na ametupa uhuru wa kutenda mambo, lakini hatujapewa uhuru wa kutenda dhambi. Shida ni kutenda dhambi. Hata mke wangu nilimwambia, si wakati wote una shida ukinitazama, tunaangalia na nani, tunaongea na nani. I am not a gay. Mimi sio gay. Kila siku naongea na wanaume. Oh, mimi nahubiria watu wote, wasichana maridadi, warembo, wengine wamevaa vipuli kwenye masikio, ni lazima niwahubirie, watoe vipuli kwenye midomo, watoe kwenye ulimi. Wacha kunihukumu.
Amina.
Tungeacha kuhukumiana wapendwa, tungefika mbinguni mapema sana. No nginya wacemania na mundu wikirite gĩcohi iniũrũ ũkageria kũmwĩra wĩra ũcio ũraruta ti mwega. Oh, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumrudie Bwana, maana atatujia kama asubuhi, vile ambavyo mvua ya asubuhi inavyoshuka. Gabura karia kainaga na kauraga na haha ũguo Kinari. Dada yangu Mary Waweru alikuwa anasomea na hapo Kinari. Every time tungeenda visiting, unapata Kinari asubuhi asubuhi, hata hauoni barabara vizuri. Kuna manyunyu yanayotiririka kwenye shamba kila wakati. Na mieneo ndiagaga irio. Natangaza siku ya leo ya kwamba Bwana akakunyeshea, Bwana akakushukia. Every morning Bwana akakushukia. Kila asubuhi Bwana akushukie. Kila wakati Bwana akushukie katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Nataka nitie kikomo pale, nimuite Pastor Charles atumalizie na maombi. Na kama we ni mshirika wa kanisa hii, usitoke hapa, maana kuna tangazo nataka kulifanya. Kama wewe ni mshirika wa kanisa hili, usitoke hapa, kuna tangazo nataka kulifanya.